Tukio jinsi nilivyoliona tu, mimi nimeona wametoka naye bondeni, wamemshikilia, wanampiga, wanamvua nguo. Basi mimi niko kama askari ikabidi niende pale nikawahoji kidogo pale. Nikauliza, nyinyi ni maaskari? Wakasema hapana. Ila mmoja ni askari polisi jamii wa kata anaitwa Mwaikimba, namfahamu. Mimi ndo baadaye nikawaambia kuchukua sheria mkononi sio sawa, kwa sababu tayari mmeshamshika na mmempiga na mmemjeruhi kiasi kama hichi, ni bora mumkimbize kituo cha polisi. Wakanisikia, wakampakia kwenye bajaji, wakaondoka naye. Basi huko mbele kilichoendelea mbele sisi hatujui, ndo baadaye tu tukasikia marehemu ndo kama hivyo ameshafariki. Hawakuweza kutoa maelezo yoyote. Hawakuniambia chochote kwa nini wamemkamata, wanampiga. Mimi tu ambacho nilikifanya tu kuzuia wasiendee kumuumiza, kwa sababu wengine walikuwa wameshika huyo kama huyo Mwaikimba sijui na mwenzake walikuwa wameshika nondo, wengine walikuwa wameshika mafimbo mazito ndio ambao walikuwa wanampiga nayo hayo. Kwa mimi nilichofahamu ni kuzuia tu wasiendee kumpiga. Wakamchukua wakamtia kwenye bajaji wakaondoka naye. Sasa kumbe tena hatujui kama waliendea kumpiga. Kwa hiyo sababu kuwa kwamba kwa nini walimkamata hawakuweza si kutuambia.
Mwanangu Mohamed alikuja kutoka kwao Madale Mbopo kuja kumwona dadake ametoka Morogoro aje kuchukua zawadi. Na kweli alikuja asubuhi akanywa chai na mimi na babake na mamake, tulikuwa nne tulikaa pale. Baadaye tukampa zawadi aondoke nazo. Mimi nakimbia nafika barabarani hapo kwenye maduka na kuta tayari wamemkamata Mwaikimba, Afande Nasolo na mwenzie Jaki. Wanampiga vibaya mno, yani na marungu. Damu zinavuja. Mimi nikauliza, huyu alichokosa nini au alichoiba nini? Mimi ndo babake. Akamwambia sio kazi yako, tufuata polisi. Wakamtoa kwenye bajaji kama hii, lakini yenyewe iko ya blue, hii ni nyeusi. Wakatangulia, mimi nikaenda kwenda kule, nikaambia jamani, mtoto yuko wapi? Wakasema mtoto yuko ndani polisi. Nikaambia sawa, naomba nimuone mwanangu kwa sababu damu zinamvuja nyingi. Wakaambia wewe mzee, sio kazi yako hii, kazi inahusika na polisi, wewe kaite chakula. Nikaambia sawa. Nikaenda kachukua chakula, naenda pale naambiwaje, yule mtoto hayupo, amepelekwa Mwananyamala hospitali. Nikamwambia basi naomba namba ya polisi walompeleka. Wakaambia hiyo.